Yes, ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka 2024. Karibu sana tutazame nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti, kurasa mahususi za michezo, kurasa za nyuma za magazeti ambazo huandikwa habari za michezo na burudani. Lakini pia tunalo gazeti mahususi la michezo na burudani, nazungumzia gazeti Mwanaspoti kwa ajili ya kutizama nini ambacho kimeandikwa kimichezo zaidi. Mimi ni Tonodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Nyuma kamera ni MD6 Mtakatifu. Tuko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter @VOT Media. Lakini pia YouTube channel yetu ni VOT Media, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Lakini pia kule katika mtandao wa TikTok tunapatikana kwa jina moja tu la VOT Media Mwanza. Utakutana na taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana pale ambazo zitaibadilisha siku yako. Tutizame magazeti kile ambacho kimeandikwa siku ya leo, tukianza na gazeti mahususi kabisa la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti lenyewe lina habari kubwa zaidi hapa kwamba Dube ang'oa kifaa Azam, Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya poya, aandikiwa barua 8 asusa. Bana Yanga wamekuja na mkakati mwingine kupitia Dube. Dube ang'oa kifaa Azam, Yanga ikitumia akili kubwa. Ukisikia masuala ya akili kubwa kipindi hicho, kama unafuatilia movie, ilikuwa ni akili kina James Bond. Umeelewa vizuri bana eh? Lakini ofa ya Simba ikionekana kulegalega, ofa ya Simba ya pwaya imeandikwa hapo. Lakini pia Dube amekaa Azam FC kwa miaka mitatu na nusu, na katika kipindi hicho Azam yenyewe dash dash dash. Ukurasa wa pili gazeti Mwanaspoti utapata ndani wa taarifa. Milioni 700 dau la kumuuza Dube lililowekwa na Azam FC. Yanga yatumia akili kubwa, ofa ya Simba ya poya. Na kijana Prince Dube ukimtizama hapa anatabasamu pana, meno yote 32 nje. Tabasamu ni pana kweli kweli kwa Prince Dube, na habari hii imeandikwa kwa uzito 32 idadi ya mabao aliyofunga Dube akiwa na Azam FC kwa misimu yake aliyocheza ya ligi kuu takriban misimu minne TPL, kwa maana ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia kwenye taarifa hizi kuna taarifa ya Pacome afunguka. Afunguka nini? Pacome Zouzoua. Utapata undani wa taarifa kupitia gazeti hili la Mwanaspoti, ikiwa ni mkusanyiko wa taarifa. Lakini gazeti hili pia lina taarifa ya mechi ya leo Jumanne, England dhidi ya Belgium saa 4 dakika 45 za usiku, uwanja wa Wembley. Shughuli itafanyika pale. Lakini pia kuna taarifa ya tisa wasakwa Man United, ukurasa wa 18 utapata undani wa taarifa. Arusha yashika tiketi ligi kuu. Imeshikwa vipi tiketi ya ligi kuu Arusha? Basi gazeti hili pia la Mwanaspoti limeandika kwa uzito kuhusiana na hilo. Lakini pia gazeti Nipashe michezo, Pacome Aucho fiti kuivaa Mamelodi yao bado hatiati, huku Kibwana naye ikielezwa ajawa sawa kwa dash dash dash. Gazeti Nipashe, Pacome Khalid Aucho wako fiti, profesa wa boli na daktari wa mpira wote wako fiti kuikabili Mamelodi Sundowns. Na habari picha anaonekana profesa wa boli Pacome akiwa ameshika boli, na gazeti hili limeandika kwa uzito kabisa gazeti Nipashe. Lakini Stars yaishushia hasira Mongolia. Hii ni taarifa pia ambayo inaonekana hapa, Stars yaishushia hasira Mongolia mara baada ya kuichapa goli 3-0. Habari picha wanaonekana wachezaji waliofunga magoli matatu ya Stars: Abdul Suleiman Sopu jezi yake namba 9, Novatus Dismas Miroshi jezi yake namba 20, lakini pia nyota Kelvin John Mbappe jezi yake nambari 10, wakifunga magoli matatu Stars wakishinda dhidi ya Mongolia. Lakini pia Alia Real kumzuia kucheza Olympic, ukurasa 22. Alia Real kumzuia kucheza Olympic, ni nani huyu amelia? Gazeti Nipashe lina taarifa hiyo pia kwa kina na kwa mapana yake katika upande wa michezo. Lakini pia gazeti jingine hapa katika ukurasa wa michezo, takujuza hapa magazeti yako mengi na kubwa zaidi tunatizama zile kurasa za nyuma ambazo huandikwa habari za michezo na burudani, na kwa uzito pia magazeti yameandika hivyo. Kubwa zaidi ni Stars. Stars Wenyewe wakiwa katika wakati mzuri, nisema hivyo, mara baada ya ushindi wa jana, Stars wakishinda katika mchezo wa jana goli 3-0 na tabasamu likiendelea kuwa pana kweli kweli. Magazeti yameandika mengi mechi ya Simba na Yanga kwenye michuano hii ya Afrika, niseme hivyo, klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali, Simba na National Al, lakini pia upande wa wananchi Young Africans wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaona nafasi iko wapi kwa Simba, kwa Yanga, ama wageni wanaweza wakawa na wakati mzuri kwenye mechi ambazo wanakwenda kucheza. Kwa uchache tu, hayo ndio yale yaliyoandikwa kwenye kurasa za nyuma za magazeti ambazo andikwa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Vitu vyote vizuri vya ndani kwa maana ya chumba na sebule yako vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Kila kitu unapata, blanket, si ndivyo? Lakini pia mapazia, mashuka, mazulia na vitu vingine vyote, taulo, unazipata zote hizi kupitia kwa Mama Sabrina Fashion. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.